Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, haya hawezi kupewa ila wale waliosubiri, kupewa maneno mazuri na hikma na urudishaji wa maneno yakawa ni mema, akosewe asikosewe, yeye analazimiana na yale maneno mazuri, hapewi hii. Hai hawezi kupewa kila mtu, illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawapewi hawa ila wenye fungu kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbab ibadallah, jilazimisheni na maneno mema, maneno mazuri, matendo mazuri. Usitumie ulimi wako vibaya, kwani siku ya masiku watu watasimulia ulichokuwa ukikisema. Wanasema mwaka fulani fulani alisema hivi na hivi. Halitofutika hilo, litakuuma, litakukera, hata kama unafanya tauba, limebakia katika midomo ya watu. Kuwa macho ndugu zangu, bali Waarabu wanasema lisanuka asaduka, ulimi wako ndio simba yako. Yani ule ulimi ndio utakumaliza mwenyewe. Ulimi wako uchunge, uwe unatoa maneno mazuri. Wabiha, na kutokana na neno zuri, intisarun ala shaitan, kwa kutokana na maneno mazuri unapata nusra, shaitani anashindwa kuingia kabisa kwako kwa maneno mazuri. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa kulli ibadi yaqulu alladhi hiya ahsan wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu ewe Mtume waseme yale yaliyo mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani anachochea baina yao. Huyu kasema neno baya na wewe neno baya, shaitani anasema asante, anaingia pale katikati, mara moto unao. Sasa Mwenyezi Mungu anajaribu, anawaelekeza waja wake waseme maneno yaliyo mazuri, kwani shaitani kazi yake ni kuchochea. Inna shaitan kana lilinsani aduwan mubina, hakika shaitani kwa wanadamu amekuwa ni adui wa wazi. Ukiambiwa baya usirejeshe kwa baya, ukilikitolewa neno baya jaribu kuwa na subira, usimpe nafasi shaitani. Bali Mwenyezi Mungu anasema sehemu nyingine, waqulu lillahi waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri, maneno ya matumaini, msiwakatishe watu tamaa. Hata yule ambaye ni mudhnib, ambaye amefanya makosa akapindukia, mpe maneno mazuri ya matumaini kwamba Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Hata yule ambaye amepinda kupindukia, ukikutana naye mpe maneno mazuri, mwambie bado wewe ni Muislamu, haya ni maasia, fanya fanya urudi katika Uislamu, uwe wewe ni sababu ya hidayah ya watu. Angalia Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahimahullah asema waqulu linasi husna, asema wa min alqawli alhasan, katika maneno mazuri, amruhum bil ma'ruf wa nahyuhum anil munkar, ni kuamrisha watu mema. Ukitaka yani maneno mazuri, wewe amrisha watu wema, wa nahyuhum anil munkar, na wakataze wema na ni ubaya, wa ta'limuhum nas, wafundishe watu, wa badhlu salami, zidisha kutoa salamu, unayemjua na usiyemjua. Huo ndio uzuri, huo haya ndiyo maneno mazuri, na hizi ndizo kauli nzuri. Wakala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema inna shaitana, hakika shaitan, kad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, shaitani amekata tamaa kuabudiwa katika jazirati alarab, Maka na Madina, tayari akida imeingia, hawezi kuabudiwa. Walakin tahrish fima bainahum, kazi yake ni kuchochea ugomvi baina ya Waislamu, baina ya wao kwa wao. Wa takhrish alifsadu, kuharibu alifsadu bainahum. Idhan faman radda bikalimatin tayyiba akhadha ash-shaytan, atakayekuambia neno baya wewe ukarudi kwa neno zuri, ukarudisha neno zuri. Mtu anakuambia wewe jahil, ukamwambia hadaka Allah, Allah kuongoze, hakika shaitani akhadha. Wewe mjinga, wewe ukamwambia Mwenyezi Mungu akuongoze, unaonaje wewe mjinga? Mjinga mwenyewe, mambo yashaanza mengine yani hapo. Hapana.
Hapo unatoa unampa huyu nani? Wewe rudisha. Unapoletewa neno baya lirudishe kwa neno zuri. Ukilirudisha kwa neno zuri, la shaka shetani anakuwa amehuzunika na amefezeheka na anasema hakuna njia ya kupita. Watubu ila Allahi jamian ayuhal mu'minuna la'allakum turhamun. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ayuha al-ahbab, khasa'is al-kalimati tayyibatin wa fawaidiha, sifa za maneno yaliyo mazuri na faida zake. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwa mtu kutema maneno mazuri kila anapotaka kusema, naha tuhaqiqu al-maghfira, ni sababu ya mtu kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ni mtu wa kujilazimiana na maneno mazuri. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, inna min mujibati al-maghfira badhlu salami wa husnul kalami. Katika vitu ambavyo watu wanasamehewa kwa kiasi kubwa ni wewe kule kutoa salamu kila wakati kwa watu. Pewa watu salamu alaikum wa rahmatullah, na ukilepewa unarudisha, na unarudisha salamu, yani unajibu salamu. Pia kuwa na maneno wa husnul kalami, maneno yaliyo mema ni sababu ya wewe kusamehewa sana na nini na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidini kuwa na maneno mazuri na ustaarabu. Ndugu zangu, siku zote ni mtu kuwa na kauli nzuri, sio kauli za kifedhuli, sio kauli za kejeli, sio kauli ambazo unazungumza unamwona mwenzako anabadilika, wewe hurudi nyuma, unaendelea mpaka mnafikia kugombana. La, hivyo Uislamu hautaki hivyo. Na kama ni mizaha, unafanya mzaha, ukiona umebadilika mwenzako amebadilika, haraka rudi mwambie afwa, samahani, wallahi nimekosea, nisije nikawa nimekuaza. Haraka haraka, usiendelee mpaka ukamuudhi, ukaje ukaharibu ndugu wako na ndugu yako kwa ajili ya jambo pengine halina faida yoyote. Hata mkitaka kusuluhishwa watu, kwani hawa nini? Yani kila mtu anaogopa kumwambia mwenzake, sasa tuambiaje hao watusuluhishe? Kwa sababu ilikuwa neno alisikuwa na faida, mlimwachia shetani mkafika pabaya. Wa minha takunu najatu minan nar, sababu ya neno hili zuri ni mtu kuokolewa na moto, moto wa Jahannam. Asimulia Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nar, Mtume siku moja aliutaja moto, alikuwa anautaja moto. Fa'arada wa ashah, akageuza kichwa chake, kisha akaangalia, kisha akamuomba Allah muhifadhi na moto. Faqala li ashabi ittaqu nar, akamwambia ogopeni moto. Thumma a'rada wa ashah thalatha, kisha akageuka akauangalia ule anaangalia kule anakuangalia, kisha anamuomba Allah mkinge na moto. Anasema sahaba Adi ibn Hatim yasema kaannahu kana yanzuru ilaiha, kama vile anauona umesogezwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ittaqu nara walau bishikki tamri, muogopeni moto japo ni kwa kipande cha tende, kutoa sadaka kipande cha tende. Faman lam yajid fabikalimatin tayyiba. Ajibu, yani umekosa cha kutoa sadaka kwa kuogopa moto, zidisha kuwa na maneno mazuri, utakuwa mbali na moto wa Jahannam. Maneno mazuri ndugu zangu, neno moja linaweza kukupandisha daraja za hali ya juu kabisa, na neno moja linaweza likakudondosha moja kwa moja ikawa umeangukia katika moto wa Jahannam. Tuwe makini sana ndugu zangu. Ni watu wangapi leo wanafanya ibada zao lakini ndimi zao ni mbaya kabisa, wanabatilisha matendo. Ni watu wangapi leo wanafanya kheri nyingi na nyingi, lakini katika kheri nyingi ima wawasimbulie watu, wawasimange watu, au wawaambie maneno ya kubatilisha zile sadaka zao. Chungeni ndimi, ulimi atoke maneno mazuri. Annaha sababun lidukhuli aljanna, pia ni sababu ya kuingia katika pepo. Maneno haya mazuri ni sababu ya wewe kuingia katika pepo. Abdullah ibn Amr bin al-As asimulia hadithi ambaye amepokea Imam Ahmad na Imam At-Tabarani na Imam Al-Hakim Katika sahihi zao asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannatan ghurafa au ghurfa, katika pepo kuna nyumba. Ghurafa, nyumba, majumba. Nyumba hii yura dhahiruha min batiniha wa batiniha min dhahiriha. Nyumba hii ni nyumba katika nyumba ambazo ni za thamani sana. Ukiwa nje utamuona aliye ndani, wa ndani atakuona aliye nje. Faqala Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, liman hadha ya Rasulullah, ya nani hiyo? Qala liman ataba al-kalama wa at'ama ta'ama. Hii nyumba ni ya yule mtu maneno yake yatakuwa mazuri, akiulizwa anajibu, akifanya hivi anajibu, akinasihi ananasihi kwa wema, chochote akiongoza kitu, akisema anasema wema. Hii nyumba ni ya kwake. Na pia yule anayewalisha watu sana chakula, na yeye tutampa zawadi ya hii nyumba. Ayuha al-ahbab, ibadallah, kwa kumalizia, maneno mazuri sababu liqabuli al-amal, ni sababu ya sisi kukubaliwa matendo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibun, kwake yeye maneno mazuri yanapanda yanakwenda kwake yeye. Wala amalu salihu yarfa'uhu, na haya matendo yote mema yananyanyuliwa na maneno yetu yaliyo mazuri. Ahibatu fillahi, tujitahidini kuwa na maneno mazuri. Maneno mazuri ndio sifa ya mu'min. Mu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam sema laysa almu'min billa'anin wala shattamin wala hadithi. Mu'min halani, hatoi shutuma, hatukani, hafanyi. Mu'min hawi hivyo. Mu'min ukimwambia fabiha wa neema, halimuhusu, limemkera, anaachana nalo, anakuachia wewe. Matokeo yake Allah anampandisha daraja. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi, hutuba ya leo alkalimatu tayyibatun sadaka, neno zuri ni sadaka, tujilazimishe nalo na tuwe nalo wakati wote, na jilazimishe katika maisha yako. Na ustaarabu unatoka mdomoni, ustaarabu wa mtu unatoka mdomoni, ustaarabu wa mtu unatoka mdomoni, na ule ubabaishaji wa mtu unatoka mdomoni. Ni aibu, ni aibu kwa mtu. Wewe unafanya swala, ibada swala tano, iwe wewe kazi yako ni matusi yanatoka kwenye mdomo wako. Ni aibu. Yani wewe kidogo ushatukana, ushatukana. Na wanasishi wale wafanyia biashara ambaye wanawasimamia ndugu zao katika imani au wanawasimamia wasaidizi wao, wachunge sana mlango huu, wachunge. Kuna wengine wanakengeuka, wanatukana sana wafanyakazi, tena matusi ya nguoni, na saa ingine na mtu yule anayemtukana ni mkubwa kuliko yeye au daraja ya baba yake, kwa sababu yeye ana uhakika wa kula na kulala. Kwa hiyo huyu kwa sababu amekuja, akiondoka ataweka mwingine, anasarifiana. Acheni tabia hii kabisa, acheni tabia hii, kaeni mbali, kaeni mbali, fanyeni hawa ni ndugu zenu, kama ilivyokuja katika hadithi. Mwelekezi mwambie hivi, kuwa na vikao vya ofisi, kuwa na vikao, kuwa na uelekezaji, kama kuwe na kanuni za ofisi. Na kama ni mtu anapewa bana, anapewa bana, wewe siku tatu au nne wewe utakuwa haupo au hiyo ni kanuni zinajulikana. Kina mama huko juu, na nyinyi tabu yenu nyinyi, wale mabinti wanaofanya kazi majumbani mwenu, wengine mnawafanya vibaya sana. Maneno yenu mengine ni mabaya ya kukera na kusimanga. Kama vile huyu mtoto kule kwao alikuwa hali wala hanywi, alikuwa anakula na anakunywa, ni sehemu ya maisha tu anayetafuta. Kwa hiyo hawa watoto sio kwamba ndio tabara bovu liko na nyinyi. Wamama wengine wana matatizo makubwa kabisa. Chakula anachokula yeye ni tofauti na anachokula msaidizi wake. Sijui inakuwa wapi, Uislamu aina gani huo? Mtoto anakaa pale ndani, ukiingia tu unajua huyu ni wa ndani, huyu sio wa ndani. Inakuwaje? Unatoka kwenda kununua nguo ya sikukuu, watoto wako unaonunulia ya juu, yeye unamnunulia ya chini. Huoni aibu wewe? Alafu na wewe bwana utajua wewe una mshahara wako. Watoto wa hao wasichana wa ndani wana mishahara? Hawa hawana mishahara. Hawa ni wasaidizi, wana posho. Kuna mishahara ya shilingi 60,000 na 50,000. Dunia ipi hiyo? Hakuna kitu namna hii. Mishahara ya 120,000.
Hakipo hichi kitu duniani. Huyu mtu mkadiria haja zake. Kwa hiyo tuishini kiudugu, tuache maneno na ufedhuli, tuache. Na wewe ambaye mtu amekuja na kuuliza dhalu tariki, mtu aliyopotelewa na njia, aina ya akhi, mimi nataka kupita hapa, mwambie hivi, kama ni sehemu ya kheri muonyeshe.